Yeah, katika harakati za kufanya research na kufanya utambuzi mbalimbali wa vitu mbalimbali, and now we are going to talk about something ambayo sio wengi huwa wanaifuatilia kwa sababu labda ya ufinyu wake ambao unaletewa, ufinyu wa habari na vitu kama hivyo. So leo nataka tuzungumzie and actually so sorry kwa wale ambao itakuwa imewagusa hii. Actually napenda kuzungumzia swala la kwa nini wanawake wengi wanapenda kuingiliwa kinyume na maumbile. Right? Hii topic kidogo itakuwa ndefu kwa sababu pia tutahusisha baadhi ya wanawake ambao nadhani hapo mbeleni kama watakuwa willing kusema. I mean kwa wale ambao wameshanielewa, maybe tutaweza kuzungumza na wale ambao huwa wanafanya biashara hizi, si ndio? In secret way tukasikia sauti zao alafu tuone nini ambacho wanakisema, au sio? So mimi naenda na research ambazo ni zile zile the top 5 fact, top 5 facts ambazo zinaeleza kwa nini wanawake wengi wanapenda kuingiliwa kinyume na maumbile. Right? Let's get started. My name is Richard Yohana Kasait aka Signal Boy Tactics.
Perfect One Mix TV.
Yo, fact namba 1 ni kwamba wanawake wengi wamekuwa wakiamini njia hiyo inakuwa ni salama kwa sababu ya kulinda usichana wao, right? Wengi wamekuwa wakipenda kuolewa wakiwa bado bikra na bado wakiwa wasichana, ukiwa bado wamebana na vitu kama hivyo, ili angalau waweze kwenda kustaarabika ndoani, si ndio? Maana yake mali iweze kwenda kuwa kubwa na vitu kama hivyo, wazazi waweze kwenda sawa na nini. Wanasahau kuwa hii kaka mchezo kikaanza haka ni ngumu kukaacha kwa sababu uende ukataka pia kwa huyo mmeo ajaye, alafu huyo mmeo haya mambo yeye hajazoea. So fact namba 1 ni hiyo kwamba wengi huamini kwamba wanalinda usichana wao. And fact namba 2, wengi wanakuwa waoga kwa maana ya waoga kunini kuhusisha, especially kwenye siku zao na vitu kama hivyo. So ili asikudistract wewe ambaye unamfanyia kile kitendo, tendo la ndoa, I mean, sex na vitu kama hivyo. So anaamua kupeleke asifu huko ambako wao wanajua kuna majina mengi, so sitayataja hapa. Lakini kwenda kinyume na maumbile, wengi wanaamini kwamba wakiwa kwenye siku zao they have to do it kwa in other way kumridhisha boyfriend wake na vitu kama hivyo. So hiyo ni fact namba 2. Fact namba 3, tamaa ambazo actually ndio maana kuna watu wengi wanakuambia ukitaka kushindana usitake kushindana na mwanamke hata siku moja. So wengine huwa wanataka kujiingizia kipato kupitia matendo hayo. So ili kuingiza kipato nafanyaje? So they get kufanya hivyo ili mradi waingize pesa nyingi, kwa sababu most of the guys, wengi watoto wa kiume wengi ambao kizazi especially cha sasa hivi, ile njia ya kawaida wanaona kama wameshaizoea, so wanahitaji kitu kipya, then wanakupa hela ndefu na vitu kama hivyo. Hiyo ni fact namba 3 ambayo actually ni tamaa tu za kipesa na vitu kama hivyo, na kutaka mafanikio kwa njia rahisi na vitu kama hivyo, si ndio? Fact namba 4, ushawishi wa wanaume, ambapo fact namba 4 inataka kuingilia na fact namba 3 kwa sababu kwa nini unashawishiwa na kwa nini ukakubali? So it means unaweza ukalagaiwa na vitu kama hivyo, and mwisho siku kisha kuja kushawishika na vitu vikaenda, ukaona umepata mafanikio, kupata pesa nyingi, zetu tutataka kuendelea na huo mchezo, and that is all. Yeah, fact namba 5 ni kwamba imani za kishirikina. So imani nyingi wamekuwa zikihusishwa especially kwenye kupata utajiri na vitu kama hivyo. So imani za kishirikina why? Kwa sababu wengi ambao wakienda kwa waganga na vitu kama hivyo huwa waambiwa kuwa wanastahili kufanya hivyo ili kuweza na kujipatia mali na vitu kama hivyo. So inaweza ikaingiliana na sababu fact zote ambazo tumezitaja hapo nyuma. So kwa leo tuishie hapa, then next chapter tuweze kuangalia kwa undani zaidi kupitia kuhusiana na haya mambo pia.
Endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii P1MIX TV, Perfect One Mix TV, and the next chapter tutaendelea kugusia gusia and hizi topic zinazohusu wanawake, zinazohusu biashara ya ukahaba na vitu kama hivyo zitakuwepo nyingi sana, kwa sababu We have to do it. We have to do it kwa ajili ya kuelimisha watu, kwa ajili ya kuelimisha kizazi kijacho wasije kujiingiza kwenye haya mambo, angalau tuweze kuwa na kizazi bora zaidi. So the next chapter, nadhani wengi mnaweza mkaniambia kupitia WhatsApp number 0654 82 90 90, or you can check me on Instagram Kasaini underscore, Instagram Kasaini underscore, au ukadondosha comment hapo. Usisahau kulike, comment na kushare. Thank you for watching.